TRA kwenda kwa Madunduka, kasajiliwa na hivi kwa Madunduka. Wewe mbona unaenda kwenye vilabu vingine mimi sivijui? Nimekwambia Chobwedo katoka TRA anaenda kwa Madunduka, kasajiliwa na mshahara wenyewe atapewa na mkuu wa mkoa anaotoka. Chobwedo sasa toka mkoa gani? Ila mkuu wa mkoa ndo amemnunulia hivyo hivyo viraba hivyo, kamwambia hii hivi hapa cheza, saini hapa. Mpaka leo hata buku hajapewa, maskini ya Mungu. Mimi na wakala wake mmoja niko naye karibu sana, anaitwa Official Kevo. Official Kevo. Nimemwambia mwanangu, sikashakula bili, umeshaokota hata milioni 10, basi tugawane, kwa sababu umejitahidi kumpigia promo mchezaji wako.
Yule Boka kaka sio mtu mzuri.
Wakala
Yule Boka sio mtu mzuri kaka.
Boka anaweza akasababisha mchezaji wako asajiliwe.
Sijaingiziwa hela, Boka anataka kufanya mambo gani yale jamani? Sema kwa nini Godi? Kwa nini Chobwedo Chobwedo? Kwa nini tumecheza Chobwedo peke yake?
Yani unajua shida ya Chobwedo, jana aliojiwa na waandishi wa habari hawa hawa, akasema sisi sio daraja la kuwapa watu kombe.
Kuna Kibandeke.
Leo limekuwa nini? Limekuwa ni ile inaitwaje ile ya Ubungo ile? Flyover, hata sio daraja tena.
Bwana Chobwedo jana alikuwa anaumwa malaria.
Jana alikwambia kumbe mchezaji wako.
Aliniambia bwana mimi naenda kucheza lakini naumwa malaria.
Sasa kwa nini kalazimisha kucheza kwenye jua kali wakati ya malaria?
Sasa ndio tegemeo TRA kaka.
TRA mnataka kudai mapato kwa watu wanaojitambua.
Ila yule Boka
Kuweni makini.
kuna namna anataka sisi tusipate hela yule.
Hilo Boka. Mbona kama ila Boka.
Sema nashukuru Ndairagije maana kama anataka kumtia nje. Naona yeye ya nini mimi?
Ila unampenda kweli mchezaji wako. Kila kapiga chuma tiki.
Ayo Okelo fundi kaka. Okelo fundi.
Ana goli 14, 15.
15.
15. Jamani 14 jamani. Msiongeze. Alikuwa na 11, kapiga hat-trick.
Basi na 15 atafunga kweli.
15 atafunga Meja Jenerali Isamuhyo. Wanangu nawatangazia rasmi. Tunaenda kuchukua ubingwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba. Yaani uwanja wa nyumbani wa Simba wa msimu huu ni Meja Jenerali Isamuhyo.
Wa Simba Isamuhyo.
Na sisi Yanga wanaume, kwa kuonyesha wanaume wetu, tunaenda pale pale kwenye kiwanja chake cha nyumbani, tunaenda kuchukua kombe kwenye kiwanja cha mai wetu.
Lakini uwanja ni wa JKT na JKT ndio atakuwa nyumbani.
Simba uwanja wake nyumbani ni upi?
Leo Simba alikuwa nyumbani ugenini?
Simba alianza leo mechi yake nyumbani wapi?
Huyo
Mbona mwandishi unataka kupepesa? Usipepese macho.
unapepesa nini?
Alafu kingine cha kukuongezea, kwenye mechi dhidi ya Simba tulitokea kwenye jumba la kifahari. Safari hii tutatokea kwenye chumba cha silaha, pale ambapo wanahifadhia mabomu, wanapoweka mitutu, ndio kitakuwa chumba chetu cha kubadilishia nguo kwa ajili ya kuchukua kombe kutoka nalo kuja nalo Jangwani.
Paredi itaanza kwenye gala la chakula. Paredi itaanza kwenye gala la chakula.
Bwana, tunahitaji sare tu ili Simba ashinde goli 19 awe bingwa.
Yaani wao ni ruksa kumfunga KMC. Umesikia goli? Yaani wao mechi ya mwisho na KMC wapange matokeo wawezavyo.
KMC inabidi afungwe 19.
Watafute top scorer, watafute top score, watafute hat-trick 7 kwenye mechi moja. Tunataka tuka draw mechi. Au kanyau nyau, au nyau nyau, hata tusifunge tu nyau nyau.
Sisi tunataka sare tu. JKT hataki mambo mengi, msitoke Mwanza kwa haraka. Tafuteni hata bajaji, njoeni mdogo mdogo.
Dogo dogo.
Msiwe na haraka. JKT Mwanza ni mbali, mkiendesha haraka haraka yatawakuta majambo. Njoeni mdogo mdogo. Mkifika Meja Jenerali Isamuhyo mtatukuta wanaume tuko pale tunawasubiri kuwapelekea moto.
Wenyewe mnataka sare.
Hiyo mechi ya mwisho, yani sare tu, Simba ashinde goli 20 awe bingwa.
Yaani hali mzuri, tafsiri ni ndogo. Sisi tunaomba bodi ya ligi, TFF na mamlaka zao na NBC wadhamini wa ligi hii. Nimeamua mechi za mwisho hapa KMC wataweka majukwaa kwa ajili ya bingwa na kule Meja Isamuhyo watafunga kwa sababu ya bingwa.
Wataweka jukwaa hivyo hivyo.
Sasa wasihangaike kutumia gharama kubwa.
Wafunge sehemu moja tu,
Tuwahakikishie wanachokifanya hapa wanapata hasara.
wanapata hasara bure tu.
Matangazo ya ubingwa, sijui zawadi, medali, peleka Meja Isamuhyo.
Peleka Meja Jenerali
Kama hawatatusikiliza watafunga. Unajua msimu jana tiketi za ubingwa za Simba zilikuwepo uwanjani.
na mwaka huu wamezitengeneza.
Zimeprintiwa, nimeziona.
Zipo.
Sasa washapata hasara.
Yaani alipoenda China tu Ambaruti alipoenda China tu akarudi nayo.
Wamepata hasara kwenye nguo. Wamepata hasara kwenye nguo. Haya sasa hizo wapate tena hasara NBC. NBC kwanza ni benki tunayoiheshimu.
Kwanza mimi nataka niwashauri benki bora kama ya N.
NBC.
Mimi natoa ushauri mzuri, Tafuteni helicopter, inaitwa helicopter au helicopter?
Helicopter.
Helicopter. Tafuteni helicopter. Ibrandini NBC Premier League. Chukueni lile kombe lilivyo zuri, lizunguke. Lianzie Jangwani, lizunguke, liende Msimbazi pale, liende Chamazi, walinyooshe Dar es Salaam nzima siku ya Jumanne. Alafu wakati mpira unaendelea linakuwa linakuja kidogo hapa KMC wanaonyesha haya kama linakuja hivi. Hapo linaletwa pale.
Yaani wanatamanishwa.
Yaani linatembea tembea hapa Mwenge kule isije lije baadaye.
Hapo sasa hiyo mechi ya Meja Isamuhyo, kama ni uwezo wangu naomba meneja afungue koki. So anasema kuna matope kule. Tunataka kucheza kwenye matope. Yaani tunataka kuchukua ubingwa kwa swaga.
Yaani kuna namna tunataka kuteleza yani.
Kama mvua haitanyesha, kama mvua haitanyesha Jumanne, wafungulie koki za uwanja tukute matope.
Wamwage sana maji.
Godi, unawashauri nini mashabiki wa Simba ambao wana hope na ubingwa?
Mashabiki wa Simba wajiandae kushangilia kwa sababu wana kila dalili za kuwa bingwa.
Bingwa.
Yaani mimi nakwambia Kisugu, yaani dalili unazo, andaa hela tiseti.
Dalili wanazo.
Yaani wewe unavyoona kila unayemtuma anakula tatu. Kila unayemtuma anakula tatu.
Wanatumwa.
Alafu angalia mechi kama ya leo, GSM analipa 20,000 anakuja kuangalia mechi. Wewe uogope?
Wewe uogope.
Ukisikia aibu utaona wewe.
Aibu utaona wewe.
Aibu utaona wewe kweli.
Kuna watu wanatumwa.
GSM kaja hapa kalipa kiingilio 20,000, mtandao ulikuwa unasumbua. Wamemweka sana nje hapa. Kama mlikuwa mnaona hapa magari hayaingii.
Hadi GSM?
Alichelewa kata tiketi. Bosi usichelewe bwana, siku nyingine kata tiketi.
Godi. Wachambuzi wanasema Yanga haina mvuto.
Why?
Lakini kwa takwimu za Azam TV, mzunguko ule ulioisha, mechi iliyotazamwa na watu wengi ni mechi ya Yanga na Azam. Kwenye mizunguko hii pamoja na Simba na Singida kuwa ni mechi kubwa, mechi iliyotazamwa na watu wengi ni hii ya leo ya Yanga na TRA.
Yanga hapa haina mvuto.
Na mechi ya mwisho Yanga na JKT itakuwa na watazamaji wengi. Sasa kwa nini watu wanaangalia timu ambayo itakuwa na mvuto?
Inakuwaje kwaje?
Ni kwa nini?
Mimi sielewi.
Ndio ujiulize wewe ni kwa nini?
Huo wa mwisho. Kwa hiyo tuchomekee hivi alafu tuondoke miondoko.
Afikiri
Ally Kamwe utatua babangu. Ally Kamwe babangu utatua Okelo.
Ally Kamwe, hizi nyodo unazotaka tukafanye jeshini. Hizi nyodo unazotaka tukafanye jeshini. Uje ututoe. Uje ututoe.
Wanajeshi kwanza kwenye hiyo mechi tunaomba muwe wastaarabu.
Muwe wastaarabu.
Wenye nchi tunakuja.
Tunakuja.
Tunakuja kuja kusakata kabumbu.
Mambo hamtaki mafataki, tutapiga. Hatuwalazimishi, lakini Yanga kwenye jambo letu la Mwananchi Day la ubingwa, fataki zitapigwa.
Hatuwezi kusherehekea ubingwa kimya kimya bila manyota nyota juu.
Yaani kama mtu anatoka Zanzibar lazima ataona tunaporusha mafataki.
Fataki. Meja Jenerali Isamuhyo, kwa uni Chobwedo, Chobwedo.
Timu ya kwanza itakuwa timu ya kwanza kupiga mafataki jeshini. Wewe uogope.
Oya wewe ogopi, aibu utaona wewe.
Wewe uogope. Aibu utaona wewe.
Yaani hii inaitwa aibu utaona wewe.
Utaona wewe.
Aibu utaona wewe.
Utaona wewe.
Aibu kwa uni Chobwedo, Chobwedo.
Utaona wewe. Kaka, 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 kaka.
Kwa uni.